Mahakama Kuu ya Nairobi imesongeza mbele kwa siku 30 zoezi la kusomewa mashtaka kwa aliyekuwa mkuu wa shule ya Merishaw David Gideon Kariuki na mwenzake Alex Kasaine. Wawili hao wanakabiliwa na mashtaka ya kuhusika na udanganyifu katika mtihani wa kidato cha nne KCSE mwaka 2025. Hatua hii inafuatia ombi la upande wa utetezi ili kutoa nafasi kwa ofisi ya mkuu wa mashtaka ya umma ODPP kupitia upya jalada lao, huku mahakama ikilegeza masharti ya dhamana baada ya upande wa mashtaka kutopinga.
We therefore request for a period of 30 days, during which DPP will be able to review comprehensively and give directions on the way forward.
Given that the accused persons are known people, their place of abode is known, could be released, Your Honor, on a free bond. They are known, Your Honor. Mr. Kariuki is a known person.
Who are they? Given that the ODPP is reviewing the charges as against the accused person, we will defer plea to the 30th of June. And so we will release the accused person on a free bond of Kenya shillings 100,000 each with one contact.